Daima maisha ya mwanadamu yanafananishwa na mvuke ukaao katika nchi na badala ya hapo hutoweka moja kwa moja. Lakini pia maisha ya mwanadamu yanafananishwa na ua likaalo katika nchi na badala ya kitambo kidogo nyauka na kutoweka moja kwa moja. Siku ya leo, mtazamaji wa Jovin Habari, nimekuletea tukio ambalo ni bad news kweli kweli. Na tukio hili, mtazamaji, ni tukio linalomuhusu kijana mmoja, kijana mdogo kabisa anayefahamika kwa jina la Junior, maarufu zaidi hapa nchini Tanzania kwa jina la Junior Bike Star. Kijana huyu anayefahamika kwa jina la Junior Bike Star alipata kujizolea umaarufu mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nchi za nje. Pia kijana huyu alipata kujizolea umaarufu huo kupitia wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana na kipawa kikubwa zaidi alichokuwa nacho kijana huyu anayefahamika kwa jina la Junior Bike Star. Ninajua mtazamaji utakuwa unajiuliza zaidi ya kwamba je, kijana huyu alikuwa na kitu gani ambacho kilifanya Tanzania pamoja na watu wengine wakubwa zaidi kupata kumjua kijana huyu? Jibu ni kwamba kijana huyu alikuwa ni maarufu zaidi katika kuchezea motorcycle mithili ya mtu anayeuchezea mpira tangu akiwa mdogo hadi umri wa utu uzima, kwani kijana huyu alikuwa ni kijana ambaye akishika motorcycle alikuwa akiichezea zaidi ya mtu anayechezea mpira, zaidi ya mtu mwenye kipawa cha kuchezea mpira kama mtoto mdogo zaidi. Kijana huyu anayefahamika kwa jina la Junior Bike Star alipata kuiaga dunia siku ya tarehe 15 Jumamosi, Januari 2023. Na hii ni mara baada ya kijana huyu kutoka nyumbani kwake huku akielekea katika mizunguko yake ya hapa na pale. Na kama kawaida ya kijana huyu, alikuwa ni kijana ambaye akiingia katikati ya barabara, mchezo wake ulikuwa ni vivyo hivyo, ni kuchezea pikipiki mithili ya mtu anayejua zaidi katika kuchezea mpira tangu alipokuwa mtoto mdogo. Lakini badala ya kijana huyu kufika katika eneo fulani hapa jijini Dar es Salaam, kwa bahati mbaya zaidi akakutana uso kwa uso na gari aina ya Crown. Na kati ya mashuhuda ambao walipata kulishuhudia tukio hili, mmoja kati ya mashuhuda ameelezea na kusema ya kwamba badala ya kijana huyo kufika katika eneo hilo, aliona gari mbele yake aina ya Crown, na baada ya kuona gari hilo alielekea upande ambao katika mawazo yake, katika kutarajia kwake, alidhani ya kwamba itakuwa ni njia nyepesi ya kuweza kujinusuru na ajali hiyo, na kumbe asitambue upande ambao alikuwa akielekea ni upande ambao dereva wa gari aina ya Crown naye pia alitaraji kuwa utakuwa ni upande ambao angeweza kunusuru ajali hiyo, lakini kwa bahati mbaya kabisa wakakutana uso kwa uso baina ya pikipiki na gari hii aina ya Crown. Na baada ya hapo kijana huyo alipata kuiaga dunia papo hapo. Na mara baada ya tukio hili, mtazamaji, limepata kuleta simanzi zaidi hata kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi zaidi wamepata kunung'unika na kuguswa zaidi juu ya tukio hili, kwa kuwa kijana huyu alikuwa ni kijana ambaye alipata kufanya mambo makubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Na mara baada ya kifo chake, kuna wasanii kadha wa kadha ambao wamepata kutoa pole Huku wakinukuu mambo kadha wa kadha kupitia mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram. Na moja kati ya mtu huyu maarufu zaidi hapa nchini Tanzania ni msanii anayefahamika kwa jina la Billnass. Msanii huyu amenukuu mambo kadha wa kadha huku akisema ya kwamba moja kati ya taarifa ngumu kupokea na kuamini Januari hii ni kuwa sitakuona tena my G. Pumzika kwa amani. Kweli kazi ya Mungu haina makosa. Sikujua kuwa ulikuwa unaniaga. Mungu akupe kauli thabiti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. RIPG. Lakini pia baada ya taarifa hiyo, kuna mtu mmoja ambaye pia ni maarufu zaidi anayefahamika kwa jina la Marioo, naye pia amenukuu jambo moja kupitia akaunti ya Instagram huku akisema ya kwamba "Rest is my friend JR." Lakini pia kuna mtu mmoja ambaye naye ni rafiki na Junior almaarufu zaidi kwa jina la Junior Bike Star, naye ameelezea kuwa baada ya kupata taarifa zaidi juu ya kifo cha Junior, siku hiyo alipanga kuelekea katika mkoa wa Singida, lakini baada ya kupata bad news juu ya Junior ya kwamba Junior ameiaga dunia, ndipo alipoamua kugairi katika safari hiyo. Na Jovin Habari tunatoa pole zaidi kwa familia ya kijana huyo anayefahamika kwa jina la Junior Bike Star, lakini pia tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopata kuguswa zaidi juu ya msiba huo. Na nikusii zaidi mtazamaji wa Jovin Habari, usisahau kusubscribe zaidi kwa ajili ya updates tutakazozidi kuzileta hivi karibuni.
Like, share, and subscribe.